Tafuteni heshima na wenzenu. Tuishi kwa heshima. The arrogance that we see in today's leadership raises many questions as to the future of this country. It does. And I would plead with all my fellow leaders. Hakuna mtu mkubwa ama mdogo kushinda mwenzake. Hakuna mtu ambaye hana nafasi ya cheo, kwa sababu hiyo nafasi inapeanwa na Mwenyezi Mungu kupitia wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo hata ukitukana nani namna gani, hata ukifanya nini kwa nani, hata ukiwa na hasira ya aina gani, hiyo haitasaidia. Lakini heshima na unyenyekevu na utulivu wako, Mwenyezi Mungu atakuonea.